The name of living God. Namshukuru Mungu sana nikisema Bwana asifiwe tena kwa ajili ya wakati mwingine mzuri ambao ametupa na kwenye kipindi hichi kizuri na kwenye session hii ya maombi nzuri kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi mwingine ambao amesema sana na sisi habari ya kutuonesha ajabu zake, na amesema na sisi kwa habari ya kufanya vitu vingi kwenye familia zetu. Tunaposema nitaona maajabu ya Bwana, manake ni nini? Manake ni kwamba tutamuona Mungu katika uhalisia ambao hatujawahi kumuona. Tutamuona Mungu anaitwa the God of limitless, Mungu asiyezuiliwa na mambo. Tutamuona Mungu anayefanya vitu ambavyo kibinadamu visingewezekana kufanyika. Tutamuona Mungu ambaye anarekebisha vitu. Nikaandika kwenye tangazo kama umeona, kuvunja utaratibu na ishara za nguvu za giza na kuruhusu mpango wa Mungu kutimia kwenye maisha yako. Manake Mungu anapotaka kufanya maajabu kwenye maisha yako, kuna taratibu ambazo ni za kibinadamu lazima ziondoke. Kuna ishara ambazo ni za nguvu za giza lazima ziondoke, na ili kuruhusu mpango wa Mungu ukae na ufanyike sawasawa na uhalisia wake. Kwa sababu gani Mungu anataka kufanya maajabu? Kuna sababu. Kila wakati unapomwona Mungu anatokea, kila wakati unapomwona Mungu anasema jambo. Kwa nini nakuwekea huu msingi? Ili ujue unapoenda kuomba haya maombi ni kitu gani ambacho Mungu anakifanya. Na leo itakuwa ni siku yetu ya kwanza, na tutakuwa tuna mfululizo wa siku 3 ambazo tutaona Mungu akihudumia watoto wake. Tutaona Mungu akifanya maajabu kwenye maisha ya watu. Sasa leo ikiwa siku yetu ya kwanza, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ametuongoza kwenda kudili nacho, ili katika hicho sasa tuone maajabu ya Mungu. Leo tunaenda kudili na vyanzo vya matatizo, chanzo cha tatizo. Kwa nini anataka tuanze kudili na chanzo cha tatizo? Chochote unachokiona kwenye maisha yako, Alafu hicho kitu unachokiona kinakuwa kimeharibika. Unachofikiri wewe kimeharibu hicho kitu sio halisi. Shetani ana tabia ya kujificha nyuma ya vitu. Yaani kama ambavyo Mungu anaweza akatumia vitu na shetani anaweza akatumia vitu. Unaweza ukafikiri labda unaumwa figo na kwa sababu tu figo yako ina shida. Kuna namna ambayo shetani huwa anafanya kitu kingine pembeni ambacho kinasababisha wewe figo yako iume. Na kwa sasa hivi, tokea zamani mpaka sasa hivi amekuwa akitumia vitu ambavyo ni vya kawaida sana. Anatumia vitu ambavyo vimezoeleka sana ili afikie na awaharibu wanadamu kirahisi. Afikie na asababishe tatizo liwe ni kubwa, chanzo cha tatizo kiwe ni kikubwa. Nataka usome na mimi huu mstari, alafu tutaingia kwenye maombi muda sio mrefu. Fungua na mimi Kutoka 7 mstari wa 10 tutasoma mpaka mstari wa 12. Kutoka 7:10 mpaka 12. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini. Sema fimbo yake. Fimbo yake. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele za Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi. Unasikia watu ambao amewaita wenye akili na wachawi. Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. My God. Nataka nikuoneshe huu ni mchezo wa fimbo. Fimbo ambayo wewe unaweza ukaimuona nayo mtu anatembea nayo barabarani ukafikiri ni fimbo ya kawaida. Kumbe sio fimbo ya kawaida. Kumbe ile fimbo ni nyoka. Lakini wewe mtu anaweza akaja nyumbani kwako akaacha fimbo hapo nje, na ukashangaa vitu vyako vinaharibika, watoto wako wanaumwa, mambo yako hayaendi, na akili yako inakwambia ile ni fimbo, unaenda na kupita. Kumbe ile sio fimbo, yule ni nyoka. Ndio maana neno la Mungu linasema kabwaga chini kila mtu fimbo yake, fimbo yake, fimbo yake. Manake hicho kilikuwa ni kitu chao, wanakipossess. Kuna watu ambao wewe unapishana nao barabarani unaona wameshika fimbo, lakini sio fimbo za kawaida. Wakizimwaga zile fimbo zinageuka kuwa kitu kingine.
Sasa kuna watu ambao wana vitu viko nyumbani kwao na ni vya kawaida. Wengine ni zawadi ulizopewa, wengine ni wadudu wa kawaida. Ndio maana unashangaa mtu anasema kwenye shuhuda, ukisikiliza, aliua kipepeo. Baada ya kipepeo kufa, biashara ikafunguliwa. Kuna uhusiano gani kati ya kipepeo na kufanikiwa kwake? Maanake shetani kama alivyotumia fimbo kipindi kile cha kina Musa, maanake mpaka sasa kuna vitu ambavyo sio halisi. Chanzo cha kuona shida inatokea kwenye nyumba yako sio uhalisia unaoujua wewe. Shetani anaficha uhalisia wa mambo. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mfano, a very simple example. The Bible talks about a snake inside the Eden. Nyoka alikuwepo kwenye bustani ya Eden. Unamuona nyoka akiwa anaongea na nani? Na yule mwanamke Eva. Lakini neno la Mungu linasema nyoka alipokuwa anaongea na Eva, Eva alikuwa hajui kama nyuma ya nyoka kuna shetani. Ni kama ambavyo ukisoma shuhuda na ukisikiliza sana, kuna watu ambao wanasema mijusi ilikuwa nyumbani, haelewi muda wa maombi, mjusi akafa. Muda wa maombi, tandu akafa. Wengine muda wa maombi anashangaa anaenda anatoa nyuzi kwenye haja ndogo. Mwingine muda wa maombi anatoa vipande vya nyama. Baada ya pale wanashangaa mahusiano yamerudi, wanashangaa wamezaa watoto, wanashangaa kuna vitu vinasogea hatua moja nyingine. What am I trying to tell you? Tunapoenda kuomba haya maombi ya kuondoa vyanzo, vitu vyote ambavyo sio vya kawaida kwenye nyumba yako vinaenda kuondoka na vyenyewe. Ndio maana utashangaa kwa nini nakuelezea, wengi huwa hawaelewi. Utashangaa tukiwa tunakemea, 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 wengine mijusi inakufa, wengine paka watakufa, wengine mbwa watakufa. Chochote cha kawaida hakiogopi maombi kwa sababu ni natural. Lakini chochote chenye nguvu za giza, kwa sababu kina nguvu za giza ndani, kinasikia na kinaogopa. Sasa kinapoogopa maombi, ndio unajua kumbe hichi kitu sio cha nini, cha kawaida. Kwa nini Mungu anafanya maajabu? Kwa nini kwenye msimu huu amekusudia kufanya maajabu? Neno la Mungu linasema kwenye Kutoka 10 mstari wa 2, nawe upate kusema masikioni mwa wanao na masikioni mwa wajukuu zako, ni mambo gani niliyoyatenda juu ya Misri na ishara zangu nilizozifanya kati yao, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mungu anataka ajulikane yeye ndiye Mungu. Mungu anataka ajulikane kwako safari hii ya kwamba yeye ni Bwana, na watu wanaokuzunguka wajue yeye ni Bwana. Umekosa kazi miaka yote amekucheka, but this time anataka ajulikane yeye ni Bwana. Wewe unatakiwa ufanye nini? Uamini ninachokwambia. Yesu alipokuja akafa, vitu vyote ninavyokuambia vitatokea leo, alishavishughulikia akiwa pale msalabani. We are not going to ask, we are going to receive from the Lord. Kwa nini vitu vinakufa kirahisi sana? Kwa nini vitu vinaondoka? Kwa sababu kazi ya msalaba ilishaisha. Wewe ulishafunguliwa siku ile ile pale, ulishabadilishwa siku ile ile pale, kazi yako ilishapatikana siku ile ile pale. Kwa nini haiji? Kwa sababu ulikuwa haujatambua. Na sasa umetambua, maanake tutakapoenda kusema ile kazi, tunaenda kuchukua kitu ambacho ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kitatokea leo, manake hicho ndo kilikuwa chanzo. Ukisoma Kutoka 12 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Kwa nini anasema atafanya hukumu? Na kwa nini anasema atapita kupiga wazaliwa wa kwanza, sio wa pili wala watatu? Nguvu zilizokuwa zinawazuia wao kutoka. Farao alikuwa anachota nguvu kutoka kwa wazaliwa wa kwanza. Na ili wewe usogee lazima kitu kife. Ndio maana Yesu alikuja akafa ili wewe usogee. Sasa chochote kisichosimama upande wa Yesu lazima kiondoke. Lazima kididimie, lazima kife. Chochote cha shetani lazima kiwekwe kwenye mwanga. Ndio maana wengine baada hapa mtashangaa, mlikuwa mko kwenye nyumba zenu kila siku, lakini ghafla mnaona pembe zinatokea. Ghafla utaona hirizi zinatokea. Ghafla utaona kuna mavitu vitu yanaonekana. Vitu vyote vinavyoonekana na vitu vyote vinavyotokea, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu ametembelea nyumba yako. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba maajabu yameanza kutokea. Kuna wengine ambao utatapika vitu vya ajabu. Kuna wengine ambao utasikia kuharisha, tumbo linauma muda tukianza kuomba. Mwingine hivi ninavyoongea hapa penyewe umeshachukia, unatamani na hiyo audio uzime. Usizime, hizo ni nguvu za giza. Mwingine unasikia hunipendi, hata kama unasikia unipendi, wewe sikiliza maombi. Mambo ya kupendana tutashughulikia baadaye, kwa sababu utagundua zilikuwa ni nguvu za giza. Sasa leo tunapoenda kuomba, Nataka kwanza ukae sehemu ambayo ni nzuri, sehemu ambayo utaweza kusikiliza maombi, sehemu ambayo na wewe utaweza kuomba. Nataka tukamwambie Mungu maneno kwa habari ya chanzo cha tatizo lako. Na utakapoona vitu vimekufa au umefunguliwa, wengine mtapigiwa simu na watu ambao walikuwa hawajawatafuta, wengine mtaona vibali vinarudi. Usiache kutuma ushuhuda. Umeona kwa nini kimekufanya wewe uombe haya maombi? Kwa sababu umeona wengine wametendewa. Mwingine kama unatapika mavitu ya rekodi, mwingine kama unapata haja rekodi, mwingine kama ni vitu vimekufa rekodi. Kwa nini tunasema the Bible says wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo ushuhuda wako wewe ni sehemu ya ushindi ambao unaendelea kupatikana katika kumjua Mungu. Sasa nataka ukae sehemu nzuri, alafu tuanze kuomba. Kama unaweza inua mkono wako mmoja juu. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Na asante Mfalme wa amani kwa ajili ya vitu ambavyo unafanya. Asante kwa ajili ya kila chanzo ambacho kinatokana na nguvu za giza kwenye maisha yake. Ubaya wote, e Bwana, leo utaenda kufunua chanzo chake kilikuwa ni nini. Na chochote ambacho sio sawa kinatoka kwenye maisha ya mtu huyu anayenisikiliza. Awe ni binti yako, awe ni mama, awe ni mzee, awe ni kijana, awe ni kijana wa kiume, awe ni mtoto anasikilizishwa hii clip, ninatamka popote inaposikilizwa, ukombozi unaingia kwenye hiyo nyumba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rapa shakataya, rebebe shanda brede bosaya. Hivi tu ninavyoanza kuomba, ninaona kuna nyumba ambayo naiona hiyo nyumba imechakaa bila sababu. Inachakaa alafu unaitengeneza mara kwa mara, alafu hadi wewe mwenyewe kukaa utaki, yani ni kama you have something against the house, una kitu ambacho hakiko sawa kwenye nyumba, lakini hata kinacholeta uchakavu haukijui kwa sababu unaitengeneza. Baada ya muda mfupi narudi vile vile. Nguvu za giza ambazo mmekaa kwenye kuta za hiyo nyumba, mnatoka kuanzia sasa. Mnatoka kuanzia sasa. Nyinyi ambao mmeenda kula huo uchumi kwa namna nyingine, nyinyi ambao ndio chanzo cha uchakavu kwenye hiyo nyumba, mnaondoka kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaona mwingine una duka alafu kila siku unalirekebisha, ni kama umeme unakatakata. Yaani ni kama kuna drama na hela nyingi sana inaenda. Ninaua kila kilichokaa nyuma ya kula hiyo hela na kinasingizia umeme. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mdudu aliyeko kwenye hilo duka ambaye anasimama upande wa shetani, sauti hii inaposikika hapo dukani, na hiyo shida inaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninapita kwenye kila chanzo cha yeye kutokuwa na kazi. My God. Kwenye kila chanzo cha yeye kutokuwa na kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana wote tunajua shida sio CV, CV anayo. Shida sio recommendation, recommendation anayo. Ila kila ambacho wachawi wamekifanya, natangaza kuanzia sasa kife, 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 kife. Chochote kiwe ndani ya mwili wake, ninavyotangaza kinakufa saa hii. Naona kuna mtu ninavyoomba, kuna kitu kinatembea kwenye kiuno chako. Kuna kitu kinatembea kwenye kiuno, naamuru kitoke kuanzia sasa. Naamuru kiyeyuke na kitoke kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru chochote kilichopakwa juu ya vyeti vyako kinatoka kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. Hiyo kazi unaipata. Hiyo kazi unaipata. Baada ya haya maombi ninatangaza utapigiwa simu mfululizo na watakutafuta. Ninaondoa kila harufu mbaya, kila harufu mbaya katika jina la Yesu Kristo ambayo imekaa nyuma ile kazi unayoitafuta. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninaona kitu kama kijiti kikiwa kinatoka kwenye ardhi. Hilo sehemu utakayopita hakikuwepo hicho kijiti, lakini utakiona. Hiyo ndio sababu ya wewe kutokustawi kazini kwako. Natamka promotion inakuja kuanzia sasa. Natamka mshahara unaongezeka kuanzia sasa. Natamka recognition kuanzia sasa. Natamka appreciation kuanzia sasa. Hicho chanzo kilichokuwa kinasababisha usipate hivyo vitu kinaondoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila anayefanya biashara sokoni, kila mazingaombwe yanayofanywa kwenye masoko waliopo, Katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo nayaweka wazi kila kinachokula hela zao. Unafanya biashara sana, unaona mauzo kidogo. Unafanya biashara sana, unashangaa mtaji unakwisha. Unafanya biashara sana, unashangaa badala ya kufaidika unafilisika. Chochote kilichoko nyuma na kinafilisi na kinapita kwenye hayo masoko, na kiweka wazi kuanzia sasa. Natamka kife katika jina la Yesu. Ninakikemea katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Popote wanapovuta pesa zako, naona kuna watu wanacheza bao kwenye karibu na eneo unalofanyia biashara, halafu hauelewi kwa sababu unawaona pale muda mrefu na wao hawafanyi kazi. Ninapiga na kupasua hilo bao kwa sababu wao ndio sababu ya wewe kutokusogea. Ninapiga hilo bao wanavyocheza zile kete za kipepo, ninapiga hilo bao kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kinachokula hizo hela za mauzo, karamande kebataya, katika jina la Yesu Kristo. Napita kwenye makabati yote unayoweka pesa, napita kwenye maeneo yote unayoweka pesa, nanyunyiza damu ya Yesu kinyume na kila wadudu, kinyume na kila wanyama, kinyume na kila nguo, kinyume na kila damu, kinyume na kila damu. Hivi ninavyoongea naona kwenye maduka ya watu matone ya damu yakiwa yanaanza kuonekana. Ni kwa sababu walikuwa wanakula pesa zako kwa damu walionyunyiza. Katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya uharibifu, kila wadudu, kila panya wanatoka, wanatoka, wanatoka kuanzia sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatamka maajabu yatatokea kwenye hilo duka. Ninatamka maajabu yatatokea kwenye hilo duka katika jina la Yesu, na kwenye kila eneo la biashara, iwe ni mgahawa, iwe ni genge, iwe ni biashara ndogo ndogo, iwe ni biashara za online, chochote unachokifanya kuanzia sasa utaona faida yake, na chochote kilichokuwa kinasababisha usione faida, hicho chanzo cha tatizo nimekipiga na kitarudi tena. Kila kinachokula hela zako, kila ukipata pesa inaondoka, iwe ni shopping za kipepo ambazo hazina mpangilio, iwe ni misiba na matumizi yasiyo na lazima, ninairudisha pesa yako. Ninaona kuna mtu ambaye aliota panya amedokoa noti yake, na baada ya pale ile shida ikaendelea kukaa. Katika jina la Yesu, wewe panya, wewe panya, unanisikia? Na hivi ninavyoongea unasikia sauti yangu na unasimama. Ondoka kwenye huo mji, ondoka kwenye hiyo wallet, ondoka kwenye hiyo nyumba. Chochote kinachokula pesa yako kinafanya ushindwe kufanya chochote, kinafanya ushindwe kufanya chochote cha maendeleo. Natamka kifo juu yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninamuona kuna chura anarukaruka, anarukaruka, ndio kama ambavyo pesa yako inakuwa inarukaruka. Wewe chura uliyebeba nguvu za giza, na kukemea na ninakuondoa kwenye hiyo nyumba kuanzia sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote kinacholeta watu wakukope, chochote kinachokufanya wewe ukope bila malengo, ninavivunja vyote katika jina la Yesu Kristo. Roho ya madeni naiondoa juu yako, inatoka katika jina la Yesu Kristo. Na kama una madeni, ninatangaza breakthrough kwenye hilo eneo. Ninatangaza utayalipa hayo madeni, utayalipa na hayatazaliana tena. Ninayastopisha kuzaliana kuanzia leo. Ninatamka kwamba vyanzo vyako vitakuwa wazi, vyanzo vyako vitakuwa wazi na utayalipa hayo madeni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila magomvi ya wachumba na kwenye ndoa ambayo hata wao ukiwauliza hawajui chanzo ni nini, lakini waliamka asubuhi salama na magomvi yakaanza, na wengine wamenyamaziwa na waume zao, wengine wamenyamaziwa na wachumba zao na hamna sababu. Wewe pepo uliyekaa katikati ya hizo ndoa na mahusiano, ninavyotamka unaondoka. Hivi ninavyoongea kuna msichana una ugomvi na boyfriend wako, na ninavyoongea unasikia kutapika. Toa hicho kitu kilichoko ndani, kwa sababu hicho ndicho chanzo. Hicho ndicho chanzo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hivyo vitu vinatoka vyote ndani yako. Vinatoka vyote ndani yako. Kuna mtu ambaye unashangaa unatoka damu kwenye pua. Unatoka damu kwenye pua. Hiyo ni damu ya kipepo ambayo ilikuwa imewekwa kwenye pua. Mwingine unaona kama unatoka maji maji kwenye masikio. Vitu vyote vilivyowekwa ndani yako na vinazuia wewe kusogea kwenye mahusiano yako, in the mighty name of Jesus. Na hivyo ndio chanzo cha nguvu za giza kukuvuruga. Ninazivuruga na ninasema zitoke. Kila kitu kilichoko ndani ya mwili wako kinatoka kuanzia sasa. Kinatoka kuanzia sasa. Kilichosababisha mahusiano yako yasikae kinatoka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila walichoweka kwenye mwili wako, iwe ni wadudu, iwe ni nyama, Iwe ni mavitu, iwe ni mauzi, iwe walifunga mafundo ndani yako, ikana mashende bradekete. In the mighty name of Jesus, ninatamka chochote kinatoka, chochote kinatoka, chochote kinatoka. Ninakivuruga ndani ya tumbo lako. Hivi ninavyoongea kuna mtu unasikia kwenda haja ndogo, nenda. Nyanyua simu yako au device unaotumia, nenda nayo. Mwingine unasikia kama unataka kutapika lakini unaona inatoka hewa, ndio hivyo vitu vinatoka. Mwingine ninakuona unatapika mdudu. Yes, unatapika mdudu. Hata wewe mwenyewe uamini unatapika mdudu. Huyo mdudu akitoka na chanzo cha matatizo yako kimefunguliwa. Popote ulipokuwa umekwama umefunguliwa. Mwingine unasikia kwenda kuharisha, ni kama tumbo limevurugika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka vitu vyote, uchafu wote walioweka kwenye mwili wako, uchafu wote walioweka kwenye mwili wako. Ninaona mtu unaenda chooni na unatoa kijiti. Yes, kijiti. In the mighty name of Jesus. Kila mitishamba uliowahi kutumia au iliyowekwa ukiwa hujui inatoka kuanzia sasa, inatoka kuanzia sasa, inatoka kuanzia sasa. Naona kama mauti iko ndani ya mtoto mdogo. Huyu mtoto amekuwa anakauka damu, lakini shida sio damu anayokauka, shida naiona iko kwenye tumbo la mama la uzazi. Mama ambaye una mtoto anakauka damu, weka mkono kwenye tumbo lako, kwa sababu ninajua unasikiliza haya maombi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila pepo ambaye umekaa ndani ya hilo tumbo la uzazi, ninakuamuru kuanzia sasa. Ninakuamuru kuanzia sasa, achia hilo tumbo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Achia hilo tumbo la mtoto, achia tumbo la mama na ondoka kwenye hiyo damu ya mtoto, ondoka kwenye hiyo damu ya mtoto. Naona mtoto akiwa anasweti sana, anasweti alafu kuna harufu mbaya inatoka. Ni hiyo mauti inamwachia. Ni hiyo mauti inamwachia. Every sickle cell inatoka ndani ya huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo. Kila mapando yaliyotokea kwa njia ya chakula, iwe yalikuja kwa njia ya mavazi, iwe yalikuja kwa njia ya vitabu, iwe yalikuja kwa njia ya makaratasi, iwe yalikuja kwa ajili ya vinywaji vya kishirikina, iwe yalikuja kwa mazingaombwe, ninavyoongea yanatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaweka wazi kila vitabu, ninaweka wazi kila ushirikina uliofanyika kwenye maisha yako ambao umeleta chanzo cha wewe kutokusogea katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, chochote cha giza, chochote cha giza kinatoka na kinakuachia kwenye kila eneo, na kinakuachia kwenye kila eneo, kila viungo vya nguvu za giza. Wengine utasikia kama unaona kama kuna vitu vinakuwasha mwili mzima, mwingine unaona kama homa imepanda. Ni kwa sababu baada ya hapo utaona maajabu ya Mungu. Kile ambacho ulifikiri kitachukua muda mrefu kufanyika kinatokea mara baada ya wewe kumaliza kuomba. Iwe ilikuwa ni kazi, iwe ilikuwa ni mume, iwe ilikuwa ni chochote. Ajabu za Mungu zinaenda beyond time and measure. Katika jina la Yesu Kristo, popote ulipo, unapoomba hivi ninavyoomba na wewe umefunguliwa. Hivi ninavyoomba umefunguliwa katika jina la Yesu. Chochote, chochote ambacho ni chanzo cha wewe kutokupata kodi, chochote ambacho ni chanzo cha wewe usimalize kujenga, chochote ambacho ni chanzo cha wewe kushindwa kuhamia kwenye hiyo nyumba ambayo umemaliza, chochote ambacho ni chanzo cha wewe kutokupenda wokovu, humpendi Mungu, husomi Biblia, hupendi kuomba, vyote vinavunjika na kukatika. Vyote vinavunjika na kukatika. Kila kitu kinavunjika na kukatika in the mighty name of Jesus. Kila madai, kila madai unayodai, ninatamka ya kwamba kilichokuwa kinazuia usisikilizwe kimekufa na utasikilizwa kuanzia sasa. Kila mwenye kesi, ninatamka rehema za Mungu zinakuja kwako na kilichokuwa kinafanya uonewe katika jina la Yesu, hiyo kesi itasoviwa, itasoviwa. Ninamwona kuna mtu ambaye amekosa mawasiliano na ndugu zake kwa muda mrefu na amekuwa akiwatafuta au ndugu hawajibu. Ninaondoa hizo nguvu za giza katikati yako wewe na ndugu zako. Ninatamka watakutafuta kuanzia sasa. Ninatamka watakutafuta kuanzia sasa. Baba, ninatamka sasa wataona maajabu kwenye kila eneo. Wataona maajabu kwenye kazi zao, wataona maajabu kwenye nyumba zao, wataona maajabu kwenye ardhi zao, wataona maajabu kwenye mimea yao, wataona maajabu kwenye bustani zao, wataona maajabu kwenye miili yao. Baba, vile ambavyo ni unspeakable, Vile ambavyo ni unrelatable, vile ambavyo hawajawahi kuviona wataviona kuanzia sasa. Hivi ninavyoongea, wengine wameshafunguliwa. Hivi ninavyoongea, wengine maombi mpaka mtu aweza kuyamaliza kwa sababu messages zitaanza kuingia za order. In the mighty name of Jesus, hayatatokea madogo katika msimu huu. Utayaona maajabu makubwa, utaona utiisho mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Ninasema utaona maajabu kinyume na kila madhabahu za kipepo katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu ambacho ni kibaya kinaondoka kwako. Na hivi ninavyoongea, unafunguliwa wewe, anafunguliwa mume wako, anafunguliwa mkeo, wanafunguliwa watoto wako, zinafunguliwa, kila kitu kinafunguliwa. Nataka popote ulipo uanze kumwambia Mungu asante, uanze kumwambia Mungu asante, maana kufunguliwa kwako kumekamilika. Kufunguliwa kwako kumekamilika kwenye maeneo niliyotaja na maeneo mengine ambayo sijayataja. Chochote ambacho ni chanzo cha tatizo ambacho wakati mimi naomba na wewe umeomba, kinakufa, kinaondoka, na wewe utarudi na neno la ushuhuda. Sasa nataka usimame kutoka mahali ulipo ukasimame kwenye mlango. Neno la Mungu linasema Eliya akamwambia mjane. No, I meant Elisha. Elisha akamwambia yule mjane, ukisoma kwenye Second Kings mlango wa 4 mstari wa 3 na 4, akamwambia, and when you have come in, you shall shut the door behind you and your sons. Alafu ndio akampa maelekezo ya kwamba utaanza kumimina hayo mafuta, lakini kabla hujamimina mafuta funga kwanza mlango. Kwa nini anamwambia afunge mlango? Kwa sababu kuna vitu ambavyo ukiacha mlango wazi shetani anaingia. Ukiacha mlango wazi vitu vinaingia. Na naposema mlango manake ni nini? Sio mlango huu physical unaouona. Na maanisha malango ya kwenye ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema na malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana. Lakini yanakuwa wazi kwa ajili ya nini? Ili utajiri wa mataifa ukujilie. Lakini kwa nini tunafunga milango? Ili nguvu za giza zisiingie. Kwa hiyo muda huu nataka ukasimame kwenye mlango wako. Nitakapoomba tutaweka damu ya Yesu kwenye huo mlango, na hakuna pepo atakayepita, lakini mema ndio atakayopita, maajabu ndio atakayopita, utiisho ndio utakayopita. Lakini chochote kilichokuwemo humo ndani, nuru itakimulika na kitakufa na kitaondoka na kitaachia maisha yako yakae salama. Sasa unaposimama kwenye huo mlango, nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya mtoto wako. Na asante Bwana kwa ajili ya mlango huu ambao tunautumia kama ishara kinyume na kila malango yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho, ambayo wachawi wanapita na kuingia ndani ya mji huu na kuingia ndani ya property hii na kuingia mahali hapa. Lakini kuanzia leo tunanyunyiza damu yako, tunanyunyiza damu yako, tunanyunyiza damu yako, tukifunga hiyo milango kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hakuna nguvu za giza zitakazoingia tena, na chochote kilichopita kwenye huo mlango tunatamka mauti juu yake, ya kwamba hakitafanya kazi tena, hakitakuwa chanzo cha tatizo tena. Baba, ninatangaza nuru na iwake kwenye hilo eneo, nuru na iwake kwenye huo mji, nuru na iwake kwenye kila eneo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, ninafungua malango hayo tu kwa mema. Ninafungua malango hayo tu kwa maajabu yako kupita, kwa habari nzuri kupita. Ninatangaza kuanzia sasa, kila ulipokuwa umefungiwa umefunguliwa. Kila ulipokuwa umechimbiwa umefukuliwa. Kila kilichokuwa kiwezekani kinawezekana kuanzia sasa. Nataka umshukuru Mungu mahali ulipo, umwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Halafu anza kuangalia mazingira ya nyumba yako. Halafu anza kuangalia mwili wako. Kama ulikuwa umepata haja, anza kuangalia, anza kumwambia Mungu asante. Kama ulikuwa huna kazi, anza kuandaa CV zako tena. Maanake the Bible says ya kwamba kile kilichoshindikana kitawezekana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na ninamshukuru Bwana Yesu kwa kukufungua, maana ile kazi ya msalaba imefanyika kuwa halisi. In Jesus mighty name we pray. Amen. Mimi naitwa Minister Mocky, natoka kwenye huduma ya Heart of Worship Ministries na tunapatikana kwenye social media accounts zetu, Minister Mocky kwenye YouTube pamoja na Instagram, na kwenye Facebook Mocky Abraham Nkonoki. Lakini zaidi ya yote tunakuwa na ibada kila mara moja kwa mwezi pale Kiramu. Kwa sasa tuko pale Kiramu. Hakikisha unapopata clip hii mtumie na mtu mwingine ili kila mtu afunguliwe. Mungu akubariki sana na tuonane kwenye mfululizo wa siku inayofuata. Amen.